Ga Power TV. Burudika nasi.
Kwani wewe nikikusalimia na kufaidisha nini? Heshima ni pesa. Shikamoo makelele kusumbuana. Alafu umeniita huko kwenye miti miti unaniita kwanza unataka nini? Alafu unajua mimi sio level yako unajua.
Juma ungwa vole mwana machi.
Na hilo dumu la mafuta na hiyo miguu yako umeitoa wapi? Alafu unajua unajifanya mjanja wewe. Unajifanya mjanja sana. Unafikiri kuwa na umri mkubwa ndo na akili kunizidi. Umetoa miguu yako hapa yenye magago unaenda mpaka kwa mama yangu kumwambia eti mimi nimemwaga mafuta yako. Mafuta gani hayo? Kwanza mshukuru hata Mungu mimi ndo nimeamwaga. Mafuta yenyewe yalikuwa yanahoza, yananuka, yanasumbua mtaa mzima yananuka. Sasa si ushukuru Mungu nimekusaidia kumwaga. Unasikia taibu ya kutoa mafuta umwage. Alafu nateti naenda kwa mama yangu kwenda kumwambia alipe hela eti 10,000. Unajua 10,000 wewe? Ushai kuimiliki. Eh? Sasa nakwambia hivi. Ole wako mama yangu akupe hizo pesa. Wewe niambie bwana, achana na huyu. Zawadi yuko wapi? Nimemleta huyu hapa mpenzi wake waongee naye. Washamalizana kila kitu.
Ishela uko mpenzi wa Zawadi unulongera.
Kama mkuniambia mtakisoma soma. Zawadi yuko wapi?
Bano bana bali mwandu ondete.
Zawadi yuko wapi? Kwa hiyo unielewi. Sasa subiri kuonesha. Kwa hiyo wewe mimi nakwambia Zawadi yuko wapi, unajifanya unajua sana.
Ye.
We.
Apito aba Zawadi. Apito ao.
Toka na wewe kutoka huko.
Yani obe.
Iye.
Omulenganya nibo a oba pito iyobe mwisho wa bulamwe.
Apito.
Au unafikiri mimi natania na wewe? Eh?
Ye.
Zawadi yuko wapi? Zawadi yuko wapi?
Sasa.
Aba Zawadi.
Haya ambayo ninayoongea hapa ndo myaweke akilini.
Okay.
Mimi kwanza ni mtu ambaye namheshimu sana.
Okay.
Sipo naye kwenye mahusiano na sijawahi kufikiria hicho kitu. Yeah, sipo naye kwenye mahusiano.
Upo naye kwenye mahusiano.
Yeah, ilikuwa labda tu ni mambo yake ambayo labda alikuwa ana yani si unajua, lakini sipo naye kwenye mahusiano na sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano na sijawahi kufikiria hicho kitu.
Na itatokea uje kuwa naye kwenye mahusiano ama vipi?
Sijui, lakini sijawahi kukifikiria, yani hakijawahi kaa akilini mwangu.
Kwa hiyo unaweza mwambia kitu gani Blaza Junior sasa hivi popote alipo? Unaweza mwambia kitu gani? Maana anatazama hii interview sasa hivi.
Sina chochote cha kumwambia, Mungu tu amlinde.
Amlindie kwa sababu yako. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama unavyoona ni mimi mtangazaji wako Siribo Mnyamwe Soma Justin. Yeah, so kama unavyoona nipo hapa na moja kati ya special guests. Nafikiri wengi wenu mnamfahamu ni nani. Ya wale ambao wafuatiliaji wetu wa Ga Power TV mnamfahamu ni nani, lakini kuna wale wengine ambao labda hawamjui ni nani, lakini leo tupo naye kwenye mjengo wa Ga Power TV, ndani ya Ga Power TV, na tumeamua kumtafuta ili tupige naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na vitu vingi ambavyo mnaotamani kujua kutoka kwake, na leo ataviongea mbele ya kamera zetu ili mtajua yeye ni nani na kwa nini anaitwa Peace ya Brand na kwa nini yupo hapa kwenye Ga Power TV. Au sio? Dada, mambo vipi?
Poa.
Habari yako?
Salama.
Bwana, vile leo nimekuona kama vile ni mtu mwenye kicheko kicheko sana. Kwa nini una furaha?
Ni mudi tu, furaha tu kawaida.
Ni mood tu. Leo upo kwenye mood.
Yeah. Yeah.
Au kwa sababu upo mjengoni? Nyumbani.
Hapana, hapana, kwa sababu ni siku yangu tu imeanza vizuri.
Sio kumeanza vizuri.
Yeah.
Ya, kabla ya yote mimi huwaga kwanza naanzaga na jina. Hivi unaitwa nani?
Peace ya Brand.
Peace ya Brand. Peace ya Brand ndio jina ambalo umepewa na wazazi wote wawili au jina tu la kujipanga peke yako?
Peace ya Brand sio jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, ila ni jina tu ambalo nimejipanga mimi mwenyewe.
Ni jina ambalo umepewa wewe mwenyewe.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuanza kujiita Peace ya Brand? Kwa nini Peace ya Brand?
Ni jina, yani sijui niwaambie vipi, ila jina lenyewe linaongea kila kitu.
Inaongeaje? Hebu tuweke kwanza wazi, maana kuna watu wengi
Yani Peace ya Brand ni mtu ambaye na umri wa miaka 17.
17,
Yeah, 2026 naeleza ndio hivyo 18 tena.
18. Kumbe wewe bado mtoto wa shule au si?
Sana tu.
Wale ambao sio kufahamu labda waga wanafikiri kwamba wewe ni mtu mzima sana vile, kwa kufuatana na deo unavyoongea vipi, unaweza ambia kitu gani?
Mimi cha kuambia jamani, mimi bado mtoto, tena mtoto mdogo, tena last born kabisa.
Last born.
Yeah.
Au sio?
Kwa Pisi ya Brand, wewe ni mtoto ambaye umetokea kwenye familia ya watu wangapi? Na wewe ni mtu wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto ambaye nimetokea kwenye familia ya watoto 8.
Mtoto nani?
Wanaume 4, wanawake 4, afu kwa wanawake pale mimi ndo wa mwisho.
Yeah. Wewe ndo wa mwisho.
Yeah.
Ina maana upo last born kwa upande wote mbili.
Yeah.
Au sio? So Pisi ya Brand, wewe ni Mkristo au vipi?
Mimi Mkristo kabisa.
Wewe ni Mkristo. Unazingatia dini ama
Sana kuliko.
wewe unasoma?
Yeah.
Unasoma darasa ngapi? Au unajulikana sana haswa kwenye upande wa nyumbani kule. Nikimaanisha kwamba Nyarugusu kwetu camp. Wewe ni mtu ambaye umetrendi sana kwenye kazi zako za movie. Sijui kama ile movie ambayo mlicheza, sijui ilikuwa inaitwa nini?
Kwa hiyo wewe mimi nakwambia Zawadi yuko wapi unajifanya unajua sana.
Ye.
We.
Apito.
Apito aba Zawadi.
Okay. Vipi Apito kwanza
Apito
Toka na wewe, toka huko.
ilikuwaje mpaka wewe kuja kujikuta kwamba wewe Pisi ya Brand una kipaji ya kuigiza na
Yani obe. Omulenganya nibo oba pito
apito
ukaamua kupewa na ile nafasi ya Apito kama vile Janifa?
iyobe mwisho wa bulamu.
Au unafikiri natania na wewe?
Ilikuwaje? Hebu tupige kwanza story, ilikuwaje mpaka
Ye.
Zawadi yuko wapi?
wewe kuja kuingia kwenye kikundi chenu cha kuigiza na ukajikuta kwamba una kipaji
Zawadi yuko wapi?
aba Zawadi.
cha kuigiza mpaka leo?
Baba watu pito.
Mimi nilianza kuigiza kuwa ni mwaka 2019.
Yeah.
Yeah, kuna rafiki yangu mmoja hivi aliwahi kuniambia kwamba kanisani kwao wanakundwa naigiza, na mimi tu uigizaji nilikuwa naupenda. Yaani kuna muda nilikuwa nakaa peke yangu naongea ongea tu kama chizi, so nilikuwa napenda sana kuigiza. Kwa hiyo niliendaga siku hiyo kwenda kuangalia wanaigiza. Kwa hiyo nikavutiwa tu mimi pale. Wakaniambia na wewe unaweza, ila kasauti kako ni kadogo. Kwa hiyo nikamwambia mimi tu nitajiunga hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa naendaenda pale kufanya practice na ndo gisi nikajiunga yani.
Ukajiunga.
Yeah.
Ina maana kwamba wewe ulijikuta kwamba ni kitu ambacho umekipenda na ukajiunga tu, walikuambia wewe ujiunge nao au wewe mwenyewe ndio uliamua?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Na wewe kama wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuigiza? Ulijuaje?
Mimi sikujua kama nina kipaji, ila nilikuwa naangalia, unajua uigizaji mimi nilikuwa naupenda yani.
Yeah.
Yeah. Yaani kuna muda watu walikuwa wananiambia unatuigizia, yani mimi najikuta hapana, mimi tu uigizaji. Yani kuna muda nikiangalia movie, nikienda chumbani peke yangu nakuwa naongea ongea vile ambavyo nakuwa na repeat vile ambavyo walikuwa wanaviongea. Kwa hiyo nilivyosikia tu kuigiza, kuna sehemu anaigiza nikajisikia kama niende tu, nilivyoenda so nikapenda sana, yani nilipenda sana walivyokuwa wanaigiza.
Okay, ukapenda. So baada ya wewe kujiunga na kikundi cha uigizaji, vipi upande wa familia, mama, baba, kaka zako, ndugu zako hawakukusumbua? Kwa sababu kipindi kile bado ulikuwa bado ungali mchanga kidogo. Vipi ya kukusumbua kiupande cha wa familia?
Ya hiyo ilikuwa ni shida sana.
Yeah.
Yaani sana sana, si unajua kipindi hicho yani nilikuwa bado ni mtoto mdogo. Kwa mamangu naye alikuwa anavipenda yani.
Yeah.
Mashangazi zangu walikuwa wanaongea ongea, sijui mtoto mdogo tena mwanamke unajiunga na vikundi vya wanaume sijui. Lakini mamangu alikuwa ananikataza, ila tu mimi kichwa changu kibovu nikasema mimi siwezi. Yaani hata mfanye nini siwezi. Kwa hiyo mamangu aliona ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakipenda. Mamangu aliona movie yangu ya kwanza niliwahi kucheza na Jackson na Kizazi Kipya. Mama tu akapenda mwenyewe, akaacha tu, mwacheni asije akiacha labda anaweza akaamua maamuzi mabaya mwenyewe. Kwa hiyo mumwache tu. Kwa hiyo mamangu ananisupport, japokuwa sio kila mtu ndo atanisupport, si unajua. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ina maana kwamba wewe kabla ya kuomba ruhusa kwenye wazazi ulianza kwanza kufanya kitu, kuigiza, alafu wazazi wakaja kugundua kwamba wewe unajihusisha na vikundi fulani, alafu ndo wakakubless ama vipi?
Mamangu alikuwa anajua na familia nzima walikuwa wanajua, ila hawakuwa wanakubali. Nilikuwa nafanya tu kama yaani nitafanya hata mfanye nini hivyo hivyo. Mamangu alikuwa ananiambia akikukuta mimi simo. Ndio alikuwa ananiambia, lakini nilifanya movie na Jackson. Mamangu alijua ila hakukuwa anapenda. Mimi nilikuwa najua mamangu hapendi hichi kitu, lakini tu mimi nilifanya ile movie moja, mamangu kuiona akakubali mwenyewe.
Na vipi kipindi ambacho ulichojiunga na ukafanya kazi, kwa upande wako wewe, kwa umi wako, ulilipwa pesa yote ambayo ilikufanya wewe kukushawishi kuendelea na kazi ama vipi?
Ya, mimi aliyenipeleka kwenda kuonana na Jackson alikuwa ni director wangu, so alinilipa pesa.
Alikulipa pesa.
Ya kwa ile movie, na ile pesa nilimfikishia nao mama yangu. Sikuchukua chochote, nilifikishia nao mama yangu kwa sababu ajisikie kama hata hii kazi kweli ni kazi na inalipa, kwa sababu hakuwezi kuwa kazi ya bure.
Okay. Na vipi sasa tuende kwa upande la kazi. Nafikiri kazi ya ambayo ulikuwa unafanya ya Pito, idea Ilikuja kwa nani mpaka wewe ukapewa na ile nafasi ya kupiga na watu mapito? Kisa ulipewa ile nafasi kwa sababu ya utundu wako wewe au vipi?
Hapana, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kundi. Kama mnaweza director Elot huyu anacheza movie za Afrika, ndo alileta story yake. Mimi ningechukuliwa tu kama msanii wa kawaida, nikapewa hiyo scene na hizo script zote na nikacheza tu kama kawaida.
Maana kwenye movie, kwenye script ulikuwa unaonekana ni mtoto mwenye mtundu sana, mtoto mtundu sana yani hata the way ulivyokuwa unanyolewa nini, the way ulikuwa unavaa, yani mtoto mtundu sana, mwongeaji sana. Ilikuwaje? Hebu tupe kwanza hadithi kidogo.
Kuhusu kusheviwa vile, so maisha yangu sikuwa naishi vile. Yaani mimi nilikuwa nina nywele zangu kabisa nyingi, ila unajua waigizaji bwana, kama movie nasema utakuwa hivi, lazima uwe vile.
Yeah. Yeah.
Yani mimi akaniambia kwamba hii movie bwana unatakiwa ubadilike kidogo, utashevu nywele zako.
Okay.
Nilikuwa nywele nyingi sana.
Yeah.
Utatoa nywele na utapaka bleach, kama sijui bleach tentire ile.
Yeah.
Kwa mimi nikaona tu mimi napenda bwana, mimi napenda ile kazi.
Right.
So nikafanya hivyo, nikatoa nywele. Nilikuwa nywele nyingi sana nikazitoa, nikapaka na ile rangi.
Okay.
Ila hii ilikuwa ni shida sana, watu waliongea ongea huko, nikasema ni kitu cha muda tu bwana, mimi nitatoa.
Yeah.
Yeah.
Kwa maneno ya watu haikusumbua.
Yeah, eti mtoto wa kike hutaki kupaka hivyo ndo usharibika sasa. Nikasema ni movie tu tunacheza, ni kipindi kifupi sana, afu mimi nitatoa hiyo.
Okay, vipi sasa twende upande wa umaarufu. Nafikiri baada ya kuja kuachia kazi ya Apito, ulikuja kujizolea kwamba umaarufu, mpate umaarufu ghafla kuanzia hapa hadi hapa Marekani. Na wewe baada ya kutoka kule kambini, baada ya kujulikana, watu walikuanza vipi hiyo upande wa umaarufu ulikuwaje? Ulikuwa unajichukuliaje baada ya kuja kujikuta kwamba ni ule mtoto wa Apito huyu ndo nani, sijui walikuwa wanakuta Mwaju mwenyewe au Peace ya Brand? So wewe ulikuwa unajichukuliaje baada ya kuja kujigundua kwamba ushakuwa maarufu katika kazi?
Yeah, mimi nilipokea tu vizuri, kwa nilipenda yani. Yeah, kwa sababu ile ni movie ambayo sikutarajia kwanza kama itachukuliwa kiaina ile, lakini ilivyokuwa inatoka tu episode kamoja ni yani watu wakawa wanakubali sana hivyo. Yeah.
Okay. Kwa hiyo baada ya wewe sasa kutoka kambini kuja hapa Marekani, vipi ulikuja na ndoto ya kuja kuwa mwigizaji hapa Marekani pia?
Yeah, yani ni uigizaji ni kitu ambacho mimi nakipenda sana. Nikuja yani nikasema kama Marekani mimi lazima niwe mwigizaji. Yani nilivyofika kuangalia, lakini Marekani uigizaji haupo sana, si unajua. Lakini nilikuwa napenda tu nipate hata siku moja kundi nifanye kazi, nirudie kazi yangu kama kawaida.
Yeah. Okay. Kwa hiyo kwa wale watu labda ambao wanatamani kufanya kazi na wewe Mwaju, kwa sababu hapa Marekani kuna vikundi vingi, sawa? Na wanatamani kufanya kazi na wewe, vipi wanaweza kutafutaje ili wafanye kazi? Mpo tayari kwa kufanya na mtu yote kazi?
Yeah, sasa hivi mimi kuna kundi na najaribu kufanya nao kazi.
Okay.
Ila sijafanya nao, ila ndo tuna maandalizi yale.
Kwenye maandalizi.
Yeah.
Na kukitokea kundi lolote ama mtu yoyote ambaye anatamani kufanya na wewe kazi, upo tayari?
Yeah. Yani kama tu collab yani.
Upo tayari kama collab.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo
Nicheze tu afu tumalizane, siwe mambo ya sijui nibaki kwenye kundi lake.
okay. Na masuala malipo vipi? Wewe unafanyaga kama vile biashara ama unafanyaga tu kwa sababu kusupport mtu?
Hapana, mimi siwezi nikafanya kazi tu ni support, hapana. Kwa sababu mamangu mwenyewe naweza ni kwa sababu mimi nachukua muda wangu nifanye hiyo practice, niingie location, sasa tuwe bure vipi?
Right. Vya bure vilipi au si?
Hapana kweli.
Okay, yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyoona bado tunapiga mastori na moja kati ya wadada warembo kutokea hapa Georgia, si mwingine Peace ya Brand, Peace ya Brand, Peace ya Msela, au sio? Yeah. Nafikiri wengi wenu mnamfahamu ni nani, ni mtangazaji wetu kutokea hapa Ga Power kwenyewe, lakini leo tumeamua kumtafuta tupige naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na tetesi hizo. Bila kusahau nyuma ya kamera tupo na Mama K, Mrs Nyamwezi OG. Ni mimi mtangazaji wako Siriboy Mnyamwezi Tusoma Justin. Kwa hiyo vipi sasa kwenye upande wa mambo mengine hivi, Peace ya Brand tofauti kwanza na sanaa au kazi zako za movie, wewe ni mtu wa aina gani kwanza tofauti na masuala ya sanaa?
Mimi maisha yangu ya kawaida, mimi ni mtu wa kawaida sana. Lakini kuishi na watu pia,
Yeah.
utakavyokuja ndio utakavyokupokea.
Okay, tupo hapo hapo sawa. Peace ya Brand, nafikiri kwamba hata jina lenyewe inaongea, wewe ni Peace ya Brand, sawa? Na Wewe kama ninavyokuona ni mwanakwaya pia. So hicho kitu waga kikusumbui sana kwa jina lako, the way lifestyle yako, maana wewe ni mtu ambaye unapenda social media, mitandaoni. Na kwaya zenu hizi labda sometime waga au hazikusumbui kabisa lifestyle yako, kwa sababu lifestyle yako ambayo unaishi wewe na mwanakwaya ni vitu viwili tofauti. Sawa? So hebu tuweke kwanza wazi hapo.
Hiyo ni kitu ambacho kinanisumbua tena sana, yani sana, lakini unajua mimi ni mwanakwaya.
Yeah.
Mimi ni mtu ambaye namtumikia Mungu bwana wewe.
Yes.
Ya, mimi namwimbia tu Mungu wangu, sijafuata ili mnionaje mimi naishije, yani mimi naishi vile ambavyo nataka.
Yeah.
Yaani mama yangu tu akiridhika basi nyinyi wengine mtajijua. Mimi namwimbia Mungu wangu, najua ninachokifuata, sifuati maneno yenu. Namwimbia Mungu, nafanya kazi zangu ambazo nataka mimi. Ni mradi tu niwe natembelea zile njia, sijavunja masharti yale ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo kuhusiana na watu kuongea, wewe unaishije, sijui mwanakwaya hutaki kuwa una nini nini nini. Hapana, mimi sifanyi dhambi bwana. Yeah, sisi wote ni wanadamu.
Yeah.
Hivyo tu.
Sote ni wanadamu. Sasa unaweza kuambia kitu gani au watu ambao waga labda wanakuongelea mabaya ukikuona wewe upo zako kwenye mazoezi ya movie au kwenye mambo yako tu, harakati zako za social media, kwa sababu wewe ni mtu ambaye tayari una jina, sawa? So ukiwa kwenye harakati zako tu za kujitafuta na kazi zako za sanaa, na pia watu wengine, ah, huyu sio mwanakwaya, huyu atulii, mambo mengi sana. So kwa upande wako unaweza kuambia kitu gani?
Mimi kwanza naweza nikamwambia kitu kimoja.
Yes.
Unajua maisha ya mtu hayaingiliwi. Yaani wewe ukiona mtu hata mimi mavazi, si unajua mimi navaa tu kawaida yani.
Yeah.
Watu wanaongea. Wewe, mimi nyumbani kwetu naishi na kaka zangu wanne na mama yangu.
Yeah.
Kwa hiyo hata ukiniona nimetoka nje nimevaaje, jua kwanza nimetoka ndani nimeacha watu. Kwa wamekubali nitoke nje.
Okay.
Kwa hiyo wewe ukiniona mimi na maisha yangu sijui, jua kwamba mama yangu hicho kitu amekikubali. Kwa hiyo hata wewe uongee, mimi ninafanya kila ambacho nakitaka mimi. Na familia yangu imeridhika. Kwa hiyo wewe huwezi kuongea chochote nikakusikia.
Okay. Ndugu mtazamaji, kama unavyosikia anasema kwamba the way ulivyosikia ndivyo anavyotaka kumaanisha, sawa? Anaishi the way anavyotaka kuishi yeye. So maisha haya kujajijaji, sijui yeye ni hivi, yeye ni hivi, hataki, au sio? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunaweza waambia tu. Au sio?
Ya, na kingine, kila mtu afuate maisha yake. Ni mradi tutakutana huko mbinguni.
Yeah. Mbinguni.
Ya, unajua kuna watu wanafanya vitu ili tu, kwa mfano naweza nikasema wanakwaya.
Yeah. Yeah.
Wanakwaya wanajionyesha kwa watu kwamba sisi tumeokoka, ila wanayoyafanya huko my inbox sio vitu ambavyo vinampendeza Mungu. Ila mimi tu naishi maisha yangu. Sasa mimi ndio huwa wanajaji sana. Kiniona mimi nimekaa zangu.
Hebu twende hapo hapo kwenye kwaya, sawa? Hivi baada ya wewe kuja kupata umaarufu, sawa, na kuja na ukajiunga tena kwenye kwaya hapa Marekani. So vipi wanawake wenzako walikuchukuliaje? Maana tayari ulikuwa ushakuwa na jina, sawa? Ulikuwa tayari una jina, afu wanakujua wengi. Walikuwa wanakuchukuliaje marafiki zako pia?
Mimi marafiki zangu naweza nikasema kwanza na marafiki, lakini wao wananichukulia kama rafiki. Mimi nawachukulia kama tu watu ambao nawafahamu tu. Ila na rafiki yangu mmoja tu ambaye ananielewa.
Yeah.
So unajua wanawake wa hapa wanakaa kuongea ongea, sijui mwanamke unakuwa unaonekana onekana mtandaoni sijui na nini, maneno mengi sana.
Yeah.
Mimi yale mimi sio vitu vyangu yani.
Sio vitu vyao.
Yeah, mimi sipendi vitu kama hivyo. Mimi napenda yani nikiwa na rafiki yangu nishauri kitu ambacho vitu ambavyo yani vinaeleweka. So ananishauri, wewe ni mwanamke gani unaonekana mtandaoni? Kwani kuonekana mtandaoni ni dhambi? Sio dhambi.
Sio dhambi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unataka tu uishi maisha yako na wao waishi maisha yako.
Yeah, mambo ya kufuatiliana fuatiliana haya yani sitaki.
Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, ni mimi mtazamaji wako Siliboy Mnyamwezi wa Justin. Nyuma ya kamera tupo na Mrs. Nyamwezi, you already know. So Peace kama Peace, umesema tayari umeongea mengi kuhusiana na kazi zako na lifestyle yako ambayo unapendaga kuishi hapa Marekani. Hebu tuingie kwanza upande wa mahusiano. Hivi Peace ya Brand, upo kwenye mahusiano ama upo single?
Unataka swali gani hayo?
Mbona unacheka? Ongea basi.
Tunaweza tukaskip hilo swali.
Hatuwezi tukaskip swali maana tupo kwenye life story yako kuhusiana na lifestyle yako na maisha yako ya hapa Marekani na huko ambapo ulitoka. Peace ya Brand, wewe ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano sasa hivi ama upo single? Hebu tuweke wazi maana boyfriend wako sasa hivi anaangalia. Sawa? Kwa hiyo ukimkana hapa kwenye kamera So unajua sio watangazaji wanafiki. Tunapendana kwenye Instagram. Kwa hiyo tuambie ukweli, upo kwenye mahusiano, upo single?
Bwana, swala la mahusiano ati, yaani mimi naweza nikamwambia kwamba mimi kama nipo kwenye mahusiano.
Tuambie.
Mimi sogeza kwanza kidogo yani.
Okay.
Mimi kama nipo kwenye mahusiano au sipo kwenye mahusiano, mimi sio vitu vyangu vya kuweka ni public. Si unajua sipendi yani.
Kwa nini hutaki?
Yeah, mimi mapenzi bwana da.
Mapenzi sio vitu vyako.
Kwenye swala la kuolewa nimezungumzia. Hiyo sio ndoto. Hiyo ni kitu ambacho ni kitatokeaga tu. Ila kwenye swala la masomo bwana da. Masomo mimi ndoto zangu sio masomo masomo.
Ndoto zako sio masomo masomo. Ndoto yako ni nini?
Unajua masomo mimi nasoma, nasoma kwa sababu tu kichwa changu ni kikae sawa.
Yeah.
Ila kwenye swala la masomo mimi ndoto zangu hii mimi, unajua mimi mwigizaji bwana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nasoma,
Kwa sababu ya kusoma tu.
nisome kichwa changu kiwe vizuri.
Basi maisha mengine yaendelee.
Tukifika mbele ya maisha, wewe unaongeaje? Tukifika mbele ya safari huko masomo yajanisaidia kitu fulani. So unajua hata hauwezi ukaigiza na hujasoma script. Kwa hiyo lazima uwe unajua kusoma.
Okay.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyoona mimi mtangazaji wako Sidi Boy Nyamwezi. Kwenye kamera zetu za Ga Power tupo na special guest Pisi ya Brandi. Kama unavyosikia yeye ni mtu ambaye anasoma tu kwa sababu ya kusoma ili kichwa kikae sawa, au sio? Lakini hataki yeye mambo ya shule, yani sio vitu vyake, si ndio hivyo?
Unajua kuna watu wanasoma, mimi nitakuwa doctor.
Yeah. Hey.
Sijui na nini, mimi nawaona tu na wazumu.
Okay.
Afu pale kuna kampani, ila mimi nasoma kweli.
Yeah.
Yeah, na ndoto zangu mimi ni uigizaji.
Okay.
Mimi ndoto zangu ni uigizaji, sio kuwa doctor, kuwa pilot, sio kurukaruka.
Okay.
Hapana. Hizo ndoto zangu.
Okay. Na vipi ukija kuolewa, labda kumetokea kaka fulani amekuja kuoa na bado unapenda kazi zako za uigizaji, vipi utaendelea?
Hapo ndo nachanganyikiwaga mimi mwenyewe yani. Naombaga tu Mungu anisaidie, hata kama nitapataga mwanaume wa kunioa basi asiwe mwanaume wa ovyo ovyo kama yeye. Unakuta mwanaume hataki sijui sitaki kujiposti, sitaki hivi. Yaani mimi naomba Mungu tu anisaidie kitu hicho.
Okay, twende hapo hapo. Hivi mwanaume gani ambao Pisi ya Brandi huaga unatamani kuja kuishi naye kwenye maisha ya ndoa? Mwanaume ambaye ana wa aina gani? Tuanzie hapo.
Yaani sogeza kwanza kidogo, sogeza, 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 hapo hapo. Mimi mwanaume ambaye natamanigi kuishi naye kwa maisha yangu, kwanza akiwa tu ni mwanaume ambaye anajielewa.
Yeah. Anajielewa.
Yeah, unajua kuna wanaume hawajielewi. Unakuta ni mwanaume kweli mzuri lakini hajielewi. Mimi napenda mwanaume ambaye anajielewa na anaelewa nini ambacho mimi nakipenda.
Mambo mengi.
Sio mwanaume unafanya vitu ambavyo kisa tu wewe ni mume wangu, hapana.
Okay.
Yeah, mimi napenda mwanaume ambaye unaelewa hisia za mwanamke wako. Yaani mwanamke wangu anapenda hichi kitu, acha tu nimwache akifanya, lakini anakifanya ikiwa sahihi.
Okay.
Yeah, mimi napenda hivyo.
Okay. Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, nafikiri tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini kama mnavyosikia tulikuwa tunapiga mastori na moja kati ya wadada warembo kutokea hapa Georgia, si mwingine ni Pisi ya Brandi, au sio? Kwa hiyo Pisi ya Brandi, kama Pisi ya Brandi, unaweza waambiaje mashabiki zetu wa Ga Power TV kuhusiana na kazi zako na mambo mengine pia kuhusiana na wewe?
Kwanza
Yeah.
nataka niwaambie kitu kimoja kuhusiana na kazi zangu.
Okay.
Mimi ni mwigizaji, mimi ni mwimbaji.
Yeah. Okay.
Yeah, na msiwe mnaungaunga vitu bwana.
Na wewe pia tena ni mtangazaji. Mbona umesahau?
Mimi pia ni last born mtangazaji wa Ga Power.
Mambo mengi. Okay.
Kwa hiyo watu wanasema kwamba oh, yote mambo we. Jamani, mimi muda wangu mimi nauelewa. Kwa hiyo msiwe mnaungaunga vitu, na pia msahau kutufuatilia watu wa Ga Power TV.
Okay.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, ni mimi mtangazaji wako Sidi Boy Nyamu Toma Jasin. Ndugu wangu, usisahau kusubscribe channel yetu ya nini?
Usisahau ku
Subscribe channel yetu ya Ga Power TV. See you next time. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.